Katika maisha ya mwanadamu kuna kitu ambacho kikikosa hakika atapata shida sana katika maisha yake, lakini huenda ikapelekea hadi akapoteza maisha yake. Lakini si tu kwa mwanadamu, bali hata kwa taifa kwa ujumla. Taifa ambalo likikosa hichi kitu moja kwa moja litakosa maendeleo, lakini pia raia wake wataishi katika maisha magumu sana. Kitu hiko ni amani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Uhali gani mtazamaji wa Naso TV? Niko hapa Chanika katika Masjid Kiblateni, Dar es Salaam, ambapo leo hii limeweza kufanyika kongamano la Uislamu na amani. Dai wa kimataifa, mwamba wa miambani, Sheikh Nurdin Kishki ameweza kuhudhuria hapa na kuhimiza amani katika taifa letu. Tukamsikiliza Sheikh Kishki ana lipi la kutuambia kuhusiana na amani. Utakuwa nami Amishamte mwanzo mpaka mwisho, na hii ni Naso TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kila anayempenda Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asimame. Anayempenda Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mkono juu. Takbir, takbir, takbir. Nyosha kidogo viungo. Mashaallah, takbir. Sasa tukae. Anayempenda Allah na mtume wake wanyamaze. Naomba mukae. Kina mama mshaniona eh? Aya, mshaniona mashallah. Naomba mkae. Anayempenda Allah na mtume wake anyamaze, kwa sababu nataka nikupeni maneno ya Allah na mtume wake. Mada yangu inasema umuhimu wa amani katika Uislamu. Umuhimu wa amani katika Uislamu. Ni vema tukafahamu kwanza nini maana ya neno la amani. Wanawachuoni wa Kiislamu neno la amani wamelipa taarifat mbalimbali, maana mbalimbali, tafsiri mbalimbali. Mimi ninachukua moja kati ya tafsiri hizo. Al-amnu wal-aman. Amani maana yake nini? Maana yake huwa dhiddul khawf. Ukisikia neno la amani, maana yake ni kutokuwa na hofu. Lakini pia neno la amani lina maana tumaaninatun nafsi wa adamul khawf, kuwa na utulivu wa nafsi. Hakuna kinachokutishia amani. Kutoka hapa tulipo Chanika mwisho, Una uwezo wa kuamka saa 11 alfajiri na kwenda msikitini, ili hali hakuna kinachokutishia amani. Hii ndiyo amani. Unapoamka saa 11 alfajiri na kuelekea msikitini, huku ukiwa una utulivu wa nafsi, hakuna unachokihofia, unaenda kwa mapana na marefu na unarudi kwa mapana na marefu. Hii ndio maana ya amani. Kutokuwa na viashiria vyovyote vya kukutisha wewe katika maisha yako, hii ndiyo maana ya amani. Nimesema kila anayempenda Allah na Mtume Muhammad anyamaze, asikilize nondo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Kuonyesha hilo, kuwatisha watu, kuwatishia watu amani, hii ni miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umekataza. Katika kitabu cha Sahihu al-Imami Abi Daud, hadithi nambari 5004, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametangaza kinaga ubaga, ametangaza wazi kabisa ya kuwa laisa minna man rawaa muslima au laisa minna man rawaa mu'mina, si katika sisi asinijue na simjui, sio katika kundi langu yeyote mwenye tabia ya kumtisha Muislamu au muumini. Kitendo cha kumtisha mtu kwa lolote, kwa silaha, kwa uchawi, utaona dawa yako iko jikoni, tayari kule kumtisha mwanadamu, Bwana Mtume anasema hayuko pamoja na mimi yule anayewatishia watu amani. Ni kutisha tu. Bwana Mtume amekwisha kukataa kwa kitendo cha kutishia watu amani. Sasa niambie, kwa yule ambaye anakuwa ni chanzo cha kuharibika kwa amani ya Chanika nzima au Dar es Salaam nzima au Tanzania nzima au dunia nzima kwa ujumla, huyo atauona uso wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Jawabu hapana, kwa sababu Bwana Mtume kamkataa yeyote mwenye tabia ya kuwatishia watu amani. Katika Sahihu al-Imam Tirmidhi vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nambari 2627 anatueleza Muislamu kamili ni nani na muumini kamili ni nani. Bwana Mtume anasema almuslimu, Muislamu wa kweli kabisa, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi na kero ya ulimi wake na mkono wake. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Nini maana yake? Hawatukani Waislamu wenzake, hawakeri Waislamu wenzake kwa ulimi wake, hawakosei Waislamu wenzake kwa ulimi wake, lakini pia hawapigi, hawaonei, hawawatishi Waislamu wenzake kwa mkono wake. Kisha akatueleza muumini wa kweli ni yupi, akasema walmu'minu Na muumini wa kweli, man aminahu nnasu ala dimaihim wa amwalihim, na muumini wa kweli mbele ya Allah, Muislamu mwenye imani kamili mbele ya Allah, muumini wa ukweli, muumini wa kweli mbele ya Allah ni yule ambaye watu wanapata amani kutoka kwake, kutokana na damu yake na mali yake. Nini maana yake? Maana yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia muumini wa kweli hawezi kumwaga damu za watu. Muumini wa kweli hawezi kuchukua, kupora, kuiba, kuchakachua mali za watu. Kuweni makini Waislamu, zingatieni hadithi hii nzito ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wauliza Bwana Mtume anasemaje? Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, ulimi wake. Wanasalimika na mambo mangapi? Mawili. Wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Na muumini wa kweli ni yule ambaye watu wote, wawe Waislamu wawe wasiokuwa Waislamu, wanadamu wote. Muumini wa kweli ni yule ambaye wanadamu wote wanapata amani kutoka kwake, hamwagi damu zao na wala hachukui mali zao. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mwalimu. Anakuambia Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Na muumini wa kweli ni yule ambaye watu wote wanasalimika, wanapata amani kutoka kwake, kutokana na mali zao na damu zao. Nini maana yake? Maana yake muumini wa kweli hawezi kuwa chanzo cha umwagaji wa damu, hawezi kumwaga damu za watu, hawezi kuua watu wasiokuwa na hatia, lakini pia hawezi kuchukua mali za watu kwa njia zisizokuwa halali. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim anatuambia, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Na hapa anatuambia muumini wa kweli hawezi kumwaga damu za watu wala kupora mali za watu. Kazi kwako sasa, wewe bingwa wa kumwaga damu za watu na kuchukua mali za watu kwa namna moja ama nyingine. Kama hili halitoshi, ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ametukataza na amemkataa yeyote atakayeingia msituni. Mnajua lugha ya kuingia msituni? Lugha ya kuingia msituni mnajua? Lugha ya uasi, kwamba mimi nabeba silaha naingia msituni kwa minajili ya kutaka kuleta vurugu na uvunjifu wa amani katika nchi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6874 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 98. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man hamila Alaina silaha falaysa minna, yeyote atakayebeba silaha akaingia msituni kwa minajili ya kutaka kuleta mapinduzi katika nchi, kwa minajili ya kutaka kuleta vurugu katika nchi, kwa minajili ya kutaka kupambana, akaingia msituni akabeba silaha, huyo mimi Muhammad si katika mimi, huyo hayuko pamoja na mimi. Sasa Mtume amesha kukataa, na kuulizeni Waislamu wa Chanika, mtu ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamkataa, siku ya Kiyama anaenda peponi? Anaenda peponi? Atauona uso wa Mtume? Maana yake kama hautouona uso wa Mtume na hautoingia peponi, maana yake imekula kwako wewe ni mtu wa wapi? Ni mtu wa wapi? Mtu wa motoni. Hayuko pamoja na mimi atakayeingia msituni akabeba silaha akataka kuleta mapinduzi, akataka kuleta vurugu, akataka kuleta fujo katika nchi, akafanya uasi. Waasi wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewakataa. Najua kuna wengine maneno haya hawatoyafurahia, lakini ukaye ukifahamu kama wewe kweli ni Muislamu wa kweli, umesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, lazima uyapokee haya maneno, kwa sababu siyo ya kwangu. Haya ni maneno ya mtume wako, kipenzi chako, mwalimu wako, Mtume Muhammad. Kama hili halitoshi sasa, enyi wavunjifu wa amani, sikilizeni maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Enyi wachochezi wa vurugu na uvunjifu wa amani katika nchi na maeneo mbalimbali hapa duniani, msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokukana, anavyokukataa, bali anakupa bishara mbaya sana. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2616, Bwana Mtume anasema man ashara ila akhihi bihadidatin fa innal malaikata tal'anuhu wa in kana akhahu li abihi wa ummihi, yeyote atakayechukua chuma tu, atakayechukua chuma akamtishia mwenzake, wewe wewe, chuma tu, kifaa tu cha kawaida, wewe. Kitendo cha mtu kumkamatia mwenzake chuma, sikwambii bunduki, sikwambii SMG, sikwambii bastola, sikwambii silaha zingine nzito nzito. Bwana Mtume anasema atakayekamata chuma akamwashiria ndugu yake, hakumpiga nalo, kamtisha tu, wewe wewe, shauri lako nitakufanyizia. Kitendo hichi peke yake, sikilizeni matokeo yake. Bwana Mtume anasema fa innal malaikata tal'anuhu, hakika ya malaika wote wa Allah wanamlaani yule aliyekamata chuma na akamtishia ndugu yake. Wangapi leo mtu anakamata bisu anamtishia ndugu yake? Yapo hayapo? Anachukua rungu anamtishia mtu, yapo hayapo? Wengine wanatishia watu uchawi, wapo hawapo? Mtume Muhammad anakuambia yeyote mwenye kukamata kifaa chochote akamtishia mwenzake amani, huyo malaika wanamlaani. Wa in kana akhahu li abihi wa ummi, hata kama yule aliyemtishia kwa kile kifaa ni ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja. Takbir!
Wangapi wanamkubali Mtume Muhammad? Mkono juu. Allahu akbar. Shusha. Wangapi wanampenda Mtume Muhammad? Mkono juu. Allah tujalie mapenzi ya dhati juu yake. Wangapi wanataka wauone uso wake mtukufu siku ya Kiyama? Mkono juu. Allah tujalie sote tuone uso wake mtukufu. Miongoni mwa mambo yatakayokufanya umuone mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, uone uso wake mtukufu mtakatifu, uwe miongoni mwa kundi lake siku ya Kiyama, hakikisha haujawahi kukamata silaha katika mkono wako, hata kama ni chuma, na haujawahi kumtishia mtu amani. Hayo kayasema yeye na sikusema mimi, mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Uongo uongo. Nikaongeza shairi nyingine nikasema, na ndio maana serikali ilipogundua hilo ikanyuti, ikaskuti, ikahamia Dodoma. Wewe unafikiri serikali haina akili? Imegundua Dar es Salaam dalili zote za kiyama, ikanyuti, ikaskuti, ikahamia wapi? Dodoma. Shemeji, umeniweka wakati mgumu, wakati wa mpunga, mimi mwenyewe nimeuonja kidogo, umeenda shule, kwa lazima nihakikishe kama mwalimu niwachangamshe ule usingizi wa mpunga uondoke. Mnasemaje ndugu zangu? Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, basi angalieni uzuri wa Uislamu. Mada yangu sinasema Uislamu ni dini, Uislamu ni dini ya amani. Wako wajinga wajinga, narudia tena kwa msisitizo, wako wajinga wajinga wanasema Uislamu ni dini ya ugaidi. Hamjawahi kusikia? Ni wajinga, waambieni wajinga, hamjui kitu. Uislamu ni dini ya amani. Hakuna dini iliyosisitiza ikakokoteza suala zima la amani. Hadithi chache nilizokusomeeni tu zinathibitisha kwamba dini hii imekwenda zaidi ya university. Dini hii imekamilika. Dini hii haijaacha kitu. Kukuthibitishia ya kuwa Uislamu ni dini ya amani, na unajua umuhimu wa amani na unajua thamani ya amani, Uislamu umekuja na sera tano. Umekuja na Uislamu umekuja na sera tano. Uislamu umekuja na sera tano katika ad-daruriyatu al-khamsa, ad-daruriyat al-khamsa, wengine wanaita maqasidu shari'ati al-khamsa. Uislamu umekuja kutangaza kuhifadhi mambo makuu matano. Uislamu umekuja na sera tano kuu tano, sera kuu tano. Uislamu umekuja kuhifadhi na kutetea mambo matano. Sikilizeni enyi msioujua Uislamu vizuri. Akikuuliza mtu Uislamu umekuja na sera kuu ngapi, mwambie tano. Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi na kutetea mambo matano. Jambo la kwanza katika maqasidu sharia al-khamsa, ad-din. Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi dini. Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi dini na imani, kwa sababu pasipo na dini na imani hakuna utu. Wanadamu wanageuka wanakuwa wanyama. Tuko pamoja? Na ndiyo maana katika nchi zetu utaona katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama sikosei, ibara ya 9 inasema kuna uhuru wa kufanyaje?
Uhuru wa kuabudu na uhuru wa kutangaza imani yako pasi na kukashifu imani nyingine. Sasa Uislamu, katika mambo matano ambayo Uislamu umekuja kulinda na kuhifadhi na kutetea kwa nguvu zote ni dini na imani. Na kwa mujibu wa Uislamu, dini iliyo sahihi ni moja tu. Pamoja na wingi wa dini, lakini Qur'ani tukufu inathibitisha dini ya kweli mbele ya Allah ni Uislamu. Allah anasema, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Hakika dini ya haki, dini sahihi, dini ya kweli mbele ya Allah ni Uislamu. Sura hiyo hiyo ukisogea mbele kidogo, Allah anasema waman yabtaghi ghayra al-islami dina waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na yeyote atakayejifanyia dini kinyume na Uislamu hatokubaliwa. Yeyote atakayefuata dini, utaratibu, mfumo kamili wa maisha usiokuwa wa Kiislamu hatokubaliwa, na akhera imekula kwake, atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Hii ndio sera ya Uislamu. Uislamu umekuja kutangaza, kulinda mambo makuu matano. Jambo la kwanza, dini na imani. Jambo la kwanza, dini na imani. Jambo la pili, hifdhu nafsi. Uislamu umekuja kuchunga na kulinda nafsi za watu. Uislamu haukubali hata kidogo umwagaji wa damu na kutoa roho za watu.
Wadau mbalimbali ambao wamehudhuria kongamano hili la amani hapa Chanika walikuwa na haya ya kusema. Asalamu alaykum.
Halafu kisha tutakuja kuendelea na mashehe
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, naitwa Amishamte kutokea Naso TV.
ambao wamebakia katika mada mbili zilizobakia insha Allah.
Majina yako?
Sala yetu ya dhuhuri katika siku ya leo ndani ya Masjid Kiblataini Chanika itaswalishwa na Sheikh Abdallah, imam wa Masjid Jamiu Nur Hikma.
Naitwa Bashir Shaban Dule na ni mwalimu miongoni mwa walimu wa upande wa masomo ya dini, alhamdulillah.
Sheikh Abdallah bingwa wa viraa, yani anaisoma Qur'ani kwa viraa vyote, na ndiye
Naam. Sheikh, unazungumziaje ile kongamano la amani kwa siku hii ya leo?
Kiuhalisia ni kwamba kongamano ni zuri hasa katika upande wa matukio
aliyetufungulia kongamano letu. Yeye ndiye ambaye atatuswalisha sala ya dhuhuri, na hatusogezi meza hizi kwa siku ya leo.
mawili kwa haraka haraka, japokuwa yapo mengi.
Mihrabu ya msikiti itabakia hivyo hivyo, imamu atasimama hapo na sisi ambao tunamfuatia kwa maana ya mamuma wake tutaendelea kufuata nyuma yake mpaka safu zitakuwa zimekamilika.
Kwanza utaratibu wa muda, namna ulivyo na mpangilio wa mada. Yaani mada ya kwanza ikiwa inazungumzia uhalisia wa zama zilizopita na zama zetu.
Walipokaa kina baba, tumeweka viti hivyo maalum visitolewe kwa sababu tumefanya ndiyo kingo kati ya wanamume na kina mama.
Maanake hutokea katika upande huu watu wakawalaumu watu kwamba we ni mtu wa zamani bana, kwa hiyo hauna jipya.
Idadi ya kina mama imekuwa ni kubwa zaidi kuliko kina baba, kwa hivyo tumeona na wao wapate kuingia ndani ili sote tuweze kulipata hili kongamano moja kwa moja.
Sasa mzungumzaji akaunganisha kwamba zama zilizopita ambazo katika upande wa Kiarabu kuna neno linatumika kwamba zama zilikuwa za jahilia, na tuko katika kipindi hichi pia, japokuwa ni zama za sayansi na teknolojia, lakini akasema pia ni zama za jahilia.
Lakini pia pamoja na TV nyingi online ambazo zimesemwa hapa, kwa namna ya pekee napenda nielezee Al-Hajar TV. Hii ni TV iliyotoka Mombasa, wameshiriki pamoja na sisi kuhakikisha kongamano hili wanalirusha moja kwa moja, na alhamdulillah kila ambacho kinasemwa hapa kiko moja kwa moja hewani kupitia YouTube, kadhalika Facebook, katika online za TV hizi, Kishki TV, Adel TV, Oba TV, Stima Hasi TV online na yanayofanana na hayo.
Sasa namna ya sura ya maunganiko ya ujahilia wa kipindi kile na ujahilia wa kipindi hichi, hapo ndo ametumaliza kabisa. Unaona, tukajifunza mengi. Na pili, mada iliyofuata ni namna au umuhimu au ile nidhamu ya kuheshimu viongozi. Na kama unavyojua kwamba sisi ni wananchi wa Tanzania na nchi yetu mwaka huu iko katika zoezi zima la upigaji wa kura.
Maana yake jambo letu hili linashuhudiwa pia na watu wengi walio ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kadhalika watu walio nje ya Tanzania.
Na ndani ya kipindi cha kupiga kura huwa kuna matukio mengi.
Na insha Allahu taala tutasema mwisho wakati tunatoa shukurani za dhati kwenu nyinyi nyote, pamoja na kuwa pia vile vile tunaweza kusema tunatanguliza Shukrani kwa vijana wa Mahadi Al-Hikma ambao wametoka Temeke kuja kushirikiana na sisi, wanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal, Allah muhifadhi, ambao ni mashehe maimamu wa misikiti mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam, wapo hapa wamekaa pamoja na ninyi.
Kuna watu ambao ni wananchi lakini wana akili za watu wengine. Unaona, yeye ni mwananchi anaishi Tanzania lakini akili alizoazima Ana akili za nchi nyingine kabisa. Sasa hao ndo utakuta huleta madhara, yani anaishi sehemu nyingine na akili zake ziko sehemu nyingine, kiasi ambacho huleta matatizo. Ndo tulikuwa tunaambiwa sasa kama Waislamu wa nchi hii ambao tunatakiwa akili na mwili uwe upo sehemu ambayo ndo matukio yote yanatokea.
Lakini pia tuna kina mama takriban 62. Kina mama hawa ni kina mama wa umoja wa kina mama wa Al-Hikma Foundation ambao wao huendesha darsa kila mwisho wa mwezi, yani Jumapili ya kila mwisho wa mwezi, makao makuu ya Al-Hikma pale Temeke mtaa wa Pazi, katika shule ya msingi ya Al-Hikma Primary School.
Basi akaeleza namna gani Muislamu anaweza akachukua nidhamu yake kuchunga dini yake na kuchunga heshima yake juu ya usimamizi ambao upo juu yake. Basi na mwelezaji akaeleza akatumaliza kabisa. Yeah.
Naam Sheikh.
Na wao wamesema tunatoka kushiriki pamoja nanyi na wakazi wa Chanika kuhakikisha kwamba yale ambayo mashehe
Neno lipi la kuambia wadau wengine kuhusiana na swala zima la kudumisha amani katika nchi yetu?
Kubwa ambalo ninaweza nikalisema ni lile ambalo tumelipata kwamba Uislamu katika yale mambo makuu ambayo yamekuja kusimamiwa na Uislamu ni kutunza amani.
walituambia basi tumeyachukua na kuyafanyia kazi. Sasa ni muda wa sala, tusimame inshallah kwa ajili ya sala.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaieleza amani kama tulivyoichukua leo kwamba amezingatia vitu fulani, kwamba mtu akiwa na amani kwa kuchunga kwamba ana afya, alafu ana chakula chake, alafu nyumbani kwake hakufanyiwi fujo, bi maana huyu ndio amemiliki dunia nzima. Kwa hiyo kama kutoka na kufanikiwa ni kwenye kutunza amani. Kwa hiyo ili mtu aonekane na nidhamu njema ni kutunza amani kwa vyanzo vyote vya utunzaji wa amani, ikiwemo kwenye imani yake, imani ya mtu mwingine na usalama wa jirani zake na jamii inayowazunguka na taifa zima, pia na nje ya taifa ambalo linamzunguka, kutunza ile misingi ya amani yake.
Sheikh Dule, shukrani sana kwa wakati wako.
Shukran, na nanyi pia nawashukuru kwa hii interview. Allah akulipeni yaliyo bora na aitunze hii NASA iendelee kuwanasa watu Nasro, Naso.
Naso. Naso, Naso.
Basi iwe ni Naso lakini ina nasa. Naam.
Mashaallah, shukrani sana Sheikh.
Shukran sana.
Shukran. Barakallahu fik.
Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mmoja naitwa Amishamte kutokea Naso TV. Majina yako Sheikh?
Naitwa Ramadhani Idi Mapesa.
Naam Sheikh Ramadhani, unazungumzaje kwanza kongamano leo?
Naam. Kongamano la leo alhamdulillah limefaa kabisa na limefika wakati mwafaka kabisa.
Ndio.
Naam.
Una lipi la kuambia wadau wengine kuhusiana na swala zima la amani?
Nawaambia wadau Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ni muhimu sana kuichunga amani yetu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watini wazaituni waturi sinin wa hadha albalad, mahali shahidi hapo, wa hadha albalad alamin. Na anapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na huu mji wa Makka wenye amani. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu kabisa, ni tunu ambayo tumetunukiwa Tanzania kuidumisha hii amani. Kama tunaangalia ndugu zetu wa Kongo, Kongo hawakai, lakini leo hii alhamdulillah sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetulia. Kwa hiyo tuidumishe amani yetu na tuwasikilize viongozi wetu.
Shukrani sana Sheikh kwa time yako.
Naam.
Assalamu alaikum.
Amekuja ameshiriki pamoja nasi, kidogo tumemnyenyua akuwepo kwenye ratiba,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Amishamte kutokea Naso TV.
alhamdulillah. Allah atupe mawili matatu, wao wa Kenya
Majina yako?
Naitwa Fatuma Mkopoka kutokea Chanika, Dar es Salaam.
kule vijana wenye hamasa ya kuharibu maisha yao imekuwa ni sana, alhamdulillah pia tumemsikia.
Leo Chanika amepata bahati ya kongamano la Uislamu na amani. I mean amani katika taifa letu.
Tunatoa shukurani za dhati kwenu ninyi mliohudhuria kutoka asubuhi,
Faida gani ambayo umeipata?
Nimepata faida ya kujifunza kwamba Uislamu ni amani na tunatakiwa tudumishe amani katika maeneo yetu tunayoishi.
tuko pamoja hapa, mna mambo mengi ya kufanya, lakini tunaamini mmekuja kutafuta radhi za Mola wenu. Tuna vijana wa Mahadi Al-Hikma Foundation wanaosoma katika Mahadi Al-Hikma Foundation maeneo ya
Ndio. Neno gani la kuambia wadau wengine ambao hawakuhudhuria leo hii?
Nawaambia kwamba tujitahidi kuhudhuria katika makongamano kama haya, maana tunajifunza tusoyajua na hata yale tunayajua tunapata faida ya kuongeza kitu.
Vetenari Temeke, tumekuwa nao hapa tena, wamefanya kazi kubwa ya kuhudumu katika kugawa chakula na vinywaji. Lakini pia wanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal
Shukrani sana.
Aya, asante.
ambao ni maimamu
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
tuliziratibu, na insha Allah tunakuombeni mara nyingine, tukikualikeni katika makongamano mengine,
Naitwa Amishamte kutokea Naso TV. Majina yako?
Naitwa Kulusuma Mali Kimbichi.
tuungeni mkono kama ambavyo mnaona kina mama wenzenu wamekuja
Kuruthum, umejifunza nini katika kongamano la leo?
Nimejifunza mengi.
na magari hapa, vijana watoto wasomi wamekuja na magari hapa.
Kwanza nimejifunza umoja. Kwa umoja wetu alhamdulillah tumeshiriki wengi, tumehudhuria wengi.
Tukiitisha sehemu nyingine alau pateni kosta moja wa waumini wa Masjidi Mariam, kadhalika waumini wa Chanika, tushirikiane kupeleka mbele dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni tofauti kabisa na nilivyofikiria pia itakavyokuwa. Kwa umoja wetu tumetii viongozi wetu, tumesikiliza alhamdulillah. Leo tulikuwa na kongamano na Sheikh Nurdin Kishki. Alhamdulillah nimefurahi.
Na baada ya kuyasema haya, ninamleta tena kwenu Sheikh Nurdin Kishki, kwa sababu
Lipi la kuambia wale ambao hawakupata bahati ya kuhudhuria kongamano hili siku hii ya leo?
Kiukweli kama Muislamu ni lazima kwanza tuwatii viongozi wetu hivyo, na kama kwa dharura Allah wajalie siku nyingine wakose dharura kama hizo za kuto kuhudhuria, wahudhurie, maana kuna mambo mengi ya kujifunza, kuna vitu vingi vya kujifunza, na bado pia kwa umoja wetu tunaweza tukafanya mengi ili kuipeleka dini yetu mbele inshallah.
kuna kijana anaitwa Gifti anataka atoe mawaidha kidogo, kijana mdogo sana. Atakapokuja akishamaliza, basi sasa itakuwa ni nafasi ya dua ya kuliombea taifa letu, kuendelea kumwomba.
Shukrani sana kwa time yako.
Na mtazamaji wa Naso TV, kama ulivyoweza kusikia masheikh mbalimbali akiwemo Sheikh Nurdin Kishki, dai wa kimataifa, akisisitiza amani katika taifa letu, lakini pia wakizingatia tunaenda katika uchaguzi, hivyo kila Mtanzania ni wajibu wake kudumisha amani.
Na akanisomea sura nzima. Cha kwanza nikamuuliza unaitwa nani? Hebu ongea, anaitwa nani? Kanaambia naitwa Kishki.
Lakini pia wadau mbalimbali hawakuwa nyuma, nao pia wamesisitiza amani katika taifa letu.
Sema
Nikiripoti kutoka hapa Chanika, Masjid Kiblatain, Dar es Salaam, mimi ni Ame Shamte na hii ni Naso TV.
lazima uwe mwamba. Wasiwa Uislamu lazima uwe mwamba.
Asante.